Jambo mtazamaji, na karibu tena kwa kipindi kingine cha Ushauri wa Jamii. Jina langu ni Filipo au ukipenda Mwalimu wa Jamii. Na leo napenda kuongea na wanafunzi. Ninapenda kuongea na wanafunzi juu ya elimu. Na wale wanafunzi nataka kuongea na wao sio wa elimu, wanafunzi wa shule za msingi na sio wanafunzi wa shule za sekondari. Nataka kuongea na wanafunzi wa vyuo vinaitwa colleges ama university. Na to be specific, nataka kuongea na wanafunzi ambao wanajifundisha Biblia katika vyuo hivyo au wanapanga kuingia kusoma, kujifunza mafundisho ya Biblia. So karibu tuandamane mpaka mwisho. So let's tackle these things. Let's tackle it. So swali ambalo kubwa tunapenda kujiuliza, kwa nini mtu aende kwa shule ya theology school? Kwa nini? Na unaweza kujisomea Biblia. Hiyo ni swali moja ambalo nitakuwa ninajibu tukiendelea. Ndani ya swali hilo kuna maelezo mengi ambayo nitahitaji kukueleza, ambayo unayahitaji ndio uweze kuwa na ufahamu wa kutosha, ujue kama pana haja ya kwenda kwa chuo cha Biblia ama hakuna haja. Mimi nililelewa katika familia ya watu ambao hawakupendelea kwenda katika vyuo vya Biblia. Walisema ukishajazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mwalimu, atakufundisha kila kitu. Namba 2, wakasema watu wakienda kwa shule za Biblia huwa wanakuwa baridi, wanapoa, ule moto wa kutumika unaisha. Lakini wakati wa kwenda katika chuo cha Biblia ulipofika, mzee mmoja alinishawishi, akaniambia, kijana, manake nilikuwa kijana tu, enda katika chuo cha Biblia. Nikamuuliza, naenda kufanya nini? Ikiwa bado tunaweza hubiri tukiwa hatujaenda katika chuo cha Biblia, tunaona watu bado wanapanda makanisa na kanisa zao zinakuwa kubwa, kuna haja gani ya kwenda katika chuo cha Biblia? Aliniuliza swali ambalo mpaka leo sijawahi sahau. Akaniuliza, unafikiria ukikosa kwenda katika chuo cha Biblia juu ya kuhubiri, unafikiria wenye dhambi wataisha? Ukweli ni kwamba nilienda na nikatoka na wenye dhambi hawajawahi isha. So mtu huwa anaenda katika chuo cha Biblia sio kwa sababu ya kuweza kuhubiri vizuri. Hapana. Haendi ndio afundishwe kuvua nafsi na kuzileta kwa Yesu. Hapana. The reason you go to Bible school, you go to Bible school for your personal development. Unaenda katika chuo cha Biblia sio ili baadaye uje ukuwe mchungaji. Hapana. Unaenda ndio upate kujiendeleza. It is another staircase you add in your life. Ni level ingine unaongeza katika maisha yako ya ufahamu. Na ni ufahamu mwema kwa sababu ni ufahamu wa Mungu. Acha sasa tuongee maneno na theolojia. Kwanza tufafanue shule ya theolojia ni nini. Tutafafanua kwanza kwa kueleza theology ni nini.
Theology ni neno liko na maneno mawili ndani yake. Liko na theo na liko na logy. Liko na theos na liko na logy. Hii logy inafaa kusomeka lojia. So ni neno la Kigreek. Theos inamaanisha God. Logia inamaanisha study. Okay? So logia kwa Kiingereza inaitwa logy. Na ndio hapo unakuta somo la afya linaitwa biology. Eh? Somo lingine la masomo mbalimbali unakuta kuna kama ni somo la Roho Mtakatifu linaitwa pneumatology. Eh? Kama ni somo la akili linaitwa psychology. So logy ni study. So theology ni study about God. So the reason mtu anaendaga shule ya Biblia ni kusoma kuhusu Mungu, si kumsoma Mungu, maanake Mungu unamjua. Wazazi wako walikufundisha kuomba tangu uko mdogo, ulikuta wanaomba, na hata ukitaka kusema hakuna Mungu bado unakuta kuna jua, hujui jua lilitokanga wapi. Kuna hii dunia kubwa sana, hakuna mtu ashawahi umba kitu inakaa hivi. Kwa hivyo mambo ya kawaida, maumbile yanatuonyesha kuna God. Tuliwahi sikia akitajwa, tunajisomea kwa Biblia, lakini kuna kitu inaitwa kusoma kumuhusu. So mtu huwa anaenda kwa shule ya Biblia ndio asomeshwe kuhusu Mungu, apewe ufahamu kuhusu Mungu. Kwa hivyo hauendi ndio uanzishe kanisa, hauendi ndio ujue kuhubiri, hauendi ndio uajiriwe, unaenda ndio ufundishwe kuhusu Mungu. Na je, kama tuko na Roho Mtakatifu, si anatosha kutufundisha kuhusu Mungu? Ndiyo, Roho Mtakatifu anatosha kutufundisha kuhusu Mungu. Lakini kama tulivyosema katika vipindi vingine, ni kwamba hakuna kiumbe cha kiroho kiko na haki ya kufanya kazi kwa hii dunia bila kutumia mwili. Kwa hivyo Roho Mtakatifu huwa anaingia ndani ya walimu na walimu wanakufundisha. Kwa hivyo walimu wale wale watakuwa wameingiwa na Roho Mtakatifu na yeye atakufundisha akiwa ndani yao. So it is still okay. It is still very much okay kufanya uamuzi, unaketi, unafundishwa neno la Mungu katika shule. Okay? Tukiangalia katika hekima ya kawaida, maisha ya kawaida huwa yanadai kwamba mtu anayejua awahudumie watu wasiojua. Na ndio sababu watoto huwa hawazai watoto. Wanafunzi wa shule hawafundishani wenyewe, wanafundishwa na mwalimu aliyejua kuwaliko. Leo ukienda hospitali alafu yule daktari akwambie nitakutibu kulingana na ufunuo wa Roho atakaonipatia, utamtorokea sana, kwa sababu utajua Roho hatamwambia ni dawa gani inaitwa nini. Kwa hivyo maisha ya kawaida huwa yanadai mtu yule anayejua ahudumie wale ambao hawajui. Na ndio sababu katika secondary school unakuta wanafundishwa na walimu walienda university ndio wawafundishe. Kwa hivyo shika sana ya kwamba kama wewe utakuwa kiongozi wa kiroho, unafaa ujue zaidi ya wale ambao unawafundisha. Sasa kuna kitu inaitwa kujua kwamba unajua, kwa sababu kuna watu ambao wanajua lakini hawajui kama kule kujua wanakujua ni kujua kwa sawa ama si kwa sawa. Tukiangalia katika Biblia, Yesu alikaa na wanafunzi wake kabla ya kuwatuma akahubiri miaka 3. 3 good years. Ndio awafundishe wawe wanajua kuliko watu wengine, ndio waende wakafundishe watu wengine. Paulo ambaye aliandika zaidi ya 50% Ya New Testament, kwa sababu aliandika barua 13 za Agano Jipya. Alafu akahubiri kwingi na akafungua makanisa mengi sana. Alikuwa amekaa chini ya mwalimu alikuwa anaitwa Gamaliel. Gamaliel ndiye alimfundisha. Kwa hivyo hata kama amekutana na Yesu, amejazwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu na kukutana na Yesu kulikuja ndio kusababisha ile elimu aliyoipokea kuwafaa watu wa Mungu. Kwa sababu mtu ambaye ana Roho Mtakatifu akipata knowledge anakuwa wa msaada kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo Musa mwenyewe kabla ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli na kufanya kazi ya Mungu, kuwaongoza watu zaidi ya milioni 2, alienda katika elimu ya Egypt kwa Farao. Watu wote ambao wamewahi kuongoza watu wa Mungu katika Biblia walienda, walipitia through training. Sasa training, kuna aina mbalimbali ya training. Okay? Training ya theology, theology iko na mabranch tofauti tofauti, na ndio sababu niko hapa niweze kukufafanulia. Tumesema unaenda kujifunza kuhusu Mungu. That is the baseline. Lakini katika pia kuhusu Mungu, unaenda pia kujifundisha kuhusu watu wake, because Mungu akana watu. Unaenda kwa chuo cha Biblia kujifundisha jinsi ya kuhudumia watu wake. Unaenda pia kujifundisha juu ya dunia alivyoiumba na kujifundisha juu ya utatu wake. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana unayojifundisha ukienda katika chuo cha Biblia. So kuna watu huwa wanasema mpaka niitwe, mpaka Mungu aniite kutumika ndio niende kwa chuo cha Biblia. Hapana. Hata kama hujaitwa, Paulo alienda kwa chuo cha Biblia akiwa hajaitwa na Mungu. Baadaye Mungu alipomuita alitumia ule ufahamu. So we enda tu, hata kama hujasikia wito, hata kama hakuna mahali utahudumu, enda tu. Okay? Aya. Katika nchi hii ya Kenya, elimu huwa inaangaliwa sana kuhakikisha Wakenya wanapewa elimu ya sawa. Lakini for sometimes katika hii nchi ya Kenya haijakuwa na kitengo ambacho kiliweza kusimamia training ya theological school. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kutoka kitambo katiba yetu inatutambua kama Wakenya, inasema Kenya shall be a secular state. Secular state ni kusema dini zinajisimamia kivyake, kama ni Ukristo, Wahindi, Waislamu, watu wa dini za tradition, dini zinajisimamia kivyake, zinajitawala kivyake, zinasimamia elimu yake, as long as hawavunji hii katiba, ile sheria inatuunganisha pamoja, wanaruhusiwa kujigovern wenyewe. Lakini kwa muda katika nchi hii ya Kenya tumeendelea tukakuta kanisa limepata mgawanyiko, na mgawanyiko ulitokea kwa sababu kuna watu ambao walipenda sana kwenda katika vyuo vya Biblia na wengine wakasema hatuna haja ya kwenda, tunataka kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unakuta walioenda katika vyuo vya Biblia wamejazwa na ufahamu, wameanza makanisa, na wale hawakuenda katika vyuo vya Biblia wamejazwa na ufahamu wa kivyao na wanachachi zao zinaendelea. But down the line unakuta wale waliozoea kwenda katika vyuo vya Biblia wanaitwa mainstream churches, kanisa zao hazipasuki. Lakini wale ambao hawakuenda katika shule za Biblia unakuta kanisa zao zinapasuka sana, na zinapasuka, zinajenga zingine, zinapasuka, zinaumbika zingine, zinapasuka hivyo hivyo.
Kwa hivyo kukawa kuna haja ya kuwa na elimu kwa wale ambao hawana, na pande hii ingine ya mainstream church kukawa kuna haja ya kuwa na roho akitembea ndani yake. So kuna need ya kuwa na training ikiwa utakuwa kiongozi wa watu wa Mungu. Hiyo nataka ujue namna hiyo. Okay? Haya. So hata kama unaenda ndio ujifundishe kujua Mungu, fikiria juu ya utumishi. You will serve, utatumika. Okay? So unaenda kusoma ukiwa na lengo ya kwamba someday, sometime, somewhere nitatumika. Okay? Sasa anza kufikiria group ile ambayo utahudumia. Ikiwa utaenda kuhudumia watoto, katika programu zote ambazo utasoma kwa ile shule utasoma, hakikisha kuna somo la kufundisha watoto ama kuna somo la kufundisha youth. Na kama wewe uko kwa wana kikosi, eh? Kama wewe uko kwa wana kikosi, utahitaji kufundishwa somo linaitwa chaplaincy. Sio shule zote ambazo ni za theology zinapeana chaplaincy. Kwa hivyo ukienda kusoma Biblia ndio utumike katika kikosi, ili ile somo huwa linakubalika ni chaplaincy. Tafuta ile shule ambayo iko na chaplaincy. Kama unasoma ndio ukahudumie viongozi, basi tafuta ile shule iko na somo ambalo lina include Christian ministry and leadership. Sawa sawa. Na kama unasoma theology ndio ukahudumie watu tu wa community, basi soma somo linaitwa systematic theology. Hilo litasaidia sana. Na kama unafundisha ndio ukuwe mwalimu wa Biblia, ufundishe watu, basi unahitaji somo linaitwa biblical theology. Na kama unafanya tu ndio utumike katika kanisa, unahitaji kuspecialize na somo linaitwa practical theology. Na kama unasoma tu ndio ujue tu Mungu na umwelewe, basi pana haja ya kutafuta somo linaitwa Christian Ministry ama Christian Theology. Sasa nimekwambia na unajua. Okay? Sasa tumekuwa na shule ambazo zinaanzishwa na kanisa. Unakuta kanisa liko na ka training kake, lina train watu wake na linawapatia certificate na linawatuma. Wengine wakaendelea hivyo, ukakuta hilo kanisa liko na marafiki wana run theology katika nchi za nje, wanakuja wanajiunganisha na ile shule, ile church, alafu wana train watu na wanawapatia certificate. Unakuta kuna wengine ambao ni watu binafsi ama wachungaji wameanzisha shule ya church ndani ya church yao na wametrain watu ambao hata wako nje ya church yao. Swali ni moja, kile cheti hicho cheti unapopewa utajuaje ni cheti halisi ama sio cheti halisi? So hivi karibuni serikali iko na kitengo kinaitwa TVETA. TVETA wameona ni vizuri waingilie mambo ya kanisa kidogo ili waweze kuregulate hizi teachings, ingawa hawaingilii sana, lakini kidogo ndio waweze kuregulate hii maneno na teaching, kujua watu wanapewa masomo yanakaa namna gani. Kwa hivyo kabla hujajiingiza kusoma, uliza wale ambao wanakuambia usome kama hiyo shule imetambuliwa na TVETA. Vyuo vyote ambavyo vimesajiliwa na TVETA vinaitwa TVET institution. Okay? Muulize kama Hiyo shule ni TVET. TVET institution unakuta zina regulate sio mambo ya theology peke yake, lakini hata mambo ya masomo mengine kama kushona, kama kompyuta na kadhalika. Chunguza kama hiyo shule iko registered na serikali. Tukiongea maneno ya registration ya shule, kuna registration mara mbili. Shule inakuwa registered as an entity, inatambulika. Number two, program zinakuwa pia registered. So unaweza kuta shule iko registered, lakini hiyo program wana offer is not registered. Kabla ya kuingia kusoma, uliza kama hizo program ziko registered. Number three, uliza kama hiyo shule iko registered na kama program ziko registered, body ile ita offer examination itakuwa ni gani? Kwa sababu exams mnaweza fanya na mwalimu kwa class ama na ule pastor anawafundisha, lakini final exams mnafaa mpate exam ambayo inatoka kwa body fulani. TVET institutions wako na body inaitwa CDACC. Na CDACC ndio sasa inaachilia mitihani ile itafanywa katika vyuo vya Biblia. Kwa hivyo si train tu alafu ukafanyiwa mtihani na mchungaji ukaambiwa umepita. Tafutana na kujua through that teacher kama hiyo shule ama management ya hiyo shule, kama hiyo shule itapata mtihani kutoka kwa watu wanaitwa CDACC. Pale mbeleni hawakuwa. Tulipokuwa tuna train watu, hawa hawakuwa. Kwa hivyo vile tulikuwa tunafanya, tulikuwa tuna liaise na institutions za nje. Unakuta mnaongea na institution ya nje, inakuja alafu inatumana mitihani mnafanya. Unaweza kuta kuna institution ya nje inafanya program hapa. Kama kuna wakati tulifanya na Great Lakes University, unakuta inafanya mtihani hapa. So ikifanya mtihani, mnachukua ule mtihani mnafanya huku, unaona? So mnakuwa mko na uhusiano na ile shule. So pamoja na hiyo shule kuandikishwa katika hii nchi na exam kuandikishwa na programs kuandikishwa, walimu pia huwa wanaandikishwa na saa zingine wanakuwa approved, wanapewa barua. Na hiyo process, kwa sababu ni mambo ambayo ni mageni katika kanisa, inaenda polepole, lakini ni vizuri kujua kama imeanza. Kama imeanza, hiyo shule imeanza, iko in the right hand. Lakini siku ile ya kufanya graduation, ni lazima mjue kama hiyo shule inatambulika na serikali, kwa sababu kama haijatambulika na serikali, mtafanya na katikati ya hiyo graduation mkutwe na wale wenye kuchunguza, na automatically mtakuwa a scene of crime, mtashikwa na program zenu zitasimamishwa. So kabla hiyo haijaendelea, jua kama shule imesajiliwa kwa serikali na program zake na mitihani zake, ndio cheti kikitoka kiwe cheti ambacho kinaweza kubalika kwingi. Tuko pamoja? Okay. So aya, sasa katika kuingia kusoma, entry. Katika kuingia kusoma, siku hizi kuna levels, kuna level 4, kuna level 5, kuna level 6. Level 4 waweza kuta ni ya wale ambao ni wachungaji wameitwa, wanatumika, lakini hawakumaliza form 4. So wako na cheti cha class 8 lakini form 4 hawakumaliza, ama walianza kusoma secondary school na hawana hiyo cheti, ama hawana cheti kabisa cha masomo ya kawaida. Huwa tunawa encourage, ingia, fanya program, hata kama utasomea nyumbani, maliza, pewa cheti pale, ndio uje ujisajili kwa shule. Tuko pamoja?
Kwa hivyo ni muhimu sana wewe ujue na uelewe kuingia unahitaji cheti. Sawa sawa, unahitaji cheti cha shule ya kawaida, aidha ya msingi ama shule ya secondary school. Na kama huna, tafuta, hata kama utasomeshewa nyumbani, ndio uweze kusoma na kugraduate vizuri. Tuko pamoja? Haya, kitu kingine ambacho huwa tunasema ni quality ya ile masomo. Quality ya masomo huwa inasomeshwa kulingana na masaa yale hiyo somo inasomeshwa. Kitambo wakati tulikuwa tunafundisha certificate program, huwa ilikuwa na somo linaitwa one credit hour, na diploma program ilikuwa na program zinaitwa two credit hour. Tuko pamoja? Aya, hiyo somo inaitwa one credit hour. One credit hour ni kusema mnakutana na mwalimu mara moja kwa wiki, lakini wewe unaenda unasoma masaa 10, 10 more hours kwa hiyo hiyo somo, ndio mkutane next week. Two credit hours inamaanisha mnakutana na mwalimu masaa 2 kwa wiki, lakini unaenda unajisomea kwa hilo somo masaa 20, ndio mkikutana next week unakuwa unajua zaidi. Okay? Aya. Somo la certificate lilikuanga na masomo 12, na somo la diploma lilikuwa times 2 ya hiyo. Okay? Lilikuwa na masomo 24. So masomo 10 inamaanisha subject 10, na kila subject ina mtihani wake na ina wakati wake inaofundishwa. Kwa hivyo kama kila subject iko na masaa yake na kila level iko na courses zake, lazima msome zote. So tentatively, hata kama unafanya certificate, usifanye masomo chini ya 10. Ukifanya masomo chini ya 10, hiyo certificate yako iko weak. Na kama unafanya diploma, usifanye masomo chini ya 24, itakuwa hiyo certificate yako ni fake. Kwa hivyo lazima ujue mnasoma masomo mangapi. Okay? Kuna kitu inaitwa curriculum. Curriculum ni mpangilio wa yale masomo mtasoma. Ile management ya ile shule inafaa iwapatie curriculum yao, ndio wakuonyeshe somo hili linasoma masaa mangapi, somo hili linasoma masaa mangapi, somo hili linasoma masaa mangapi. Kuna wakati unakuta somo fulani mnasomeshwa katika certificate, lakini linaitwa two credit hour course. Inamaanisha ya kwamba content ama uzito wa lile somo, material ya ile somo ni nyingi sana kuliko one credit hour course. One credit hour course inaonyesha material zake si nyingi, hamtachoka sana, haina kazi nyingi kama two credit hour course. Okay? So pana haja ya kuelewa kitu ya namna hiyo. A three credit hour course ni somo linamaanisha mtakuwa na mwalimu masaa 3 na utasoma 30 hours kabla mjakutana next. Na kitambo kile kulikuwa na levels zilikuwa zinaitwa advanced diploma. Advanced diploma ndio inapeanagwa kama a 3 credit hour course, na ndio huwa iko na masomo kama hii iko na 24, basi ile ilikuwa na masomo 36. Ndio degree ikuwe na masomo 48. Na kila somo la degree lilikuwa na masaa 3. Kwa hivyo ukichukua 48 umultiply by 3, Unaelewa ni masaa mangapi utamaliza degree yako kusoma. Hizo zote hazifai kukuchanganya. Kile ambacho nataka kukuleta hapa kabla sijamaliza ni kitu inaitwa kuelewa ni kwa nini unaenda kusoma theology. Unaenda kusoma theology umjue Mungu, ujue vile huwa yuko, nature yake, asili yake. Number 2, uijue dunia aliyoiumba, ujue maumbile yote, including ujue mtu. Ujue mtu ule aliumbwa na Mungu, na ujue huwe mtu huwa anatawaliwa aje, anaongozwa aje, anahubiriwa aje. Na ili hiyo yote uijue, utahitaji kufundishwa Biblia, because Biblia ndio inaeleza hiyo maneno yote. Kwa hivyo katika kufundishwa Biblia itasababisha hiyo shule iitwe chuo cha Biblia. Lakini kama ni chuo cha Biblia na msomi Biblia, kitakuwaje chuo cha Biblia? Katika chuo cha Biblia huwa mnasoma Biblia, lakini zaidi ya Biblia. Mnasoma kama vile masomo kama leadership, mnasoma kama masomo kama preaching, kama preparing to preach. Mnasoma masomo aina nyingi, mnasoma hata somo la marriage. Kwa hivyo si Biblia peke yake. Kama ni Biblia peke yake hatungeanzisha, tungekwambia jisomee Biblia. Lakini unaenda unafundishwa leadership, unafundishwa kuhubiri, unafundishwa kutafsiri Biblia, unafundishwa kujisomea Biblia, unafundishwa vile Biblia ilikuja kwetu. Unafundishwa maneno na family, unafundishwa jinsi ya kutawala watu, kukaa na watu, jinsi ya kufanya watu kuwa wanafunzi wa Mungu, jinsi ya kuevangelize. Kuna mambo mengi sana unafundishwa. Kwa hivyo unafaa kwenda katika chuo cha Biblia na kuulizia kiko wapi. Lakini katika yote hakikisha umeuliza maswali ndio usifundishwe kitu ambacho hakikufai. Ufundishwe kitu ambacho kinakufaa na pia ufundishwe kitu ambacho kinatoshana na malengo yako, kwa nini uliingia katika chuo cha Biblia. Sasa sikia, kuna aina mbili ya vyuo vya Biblia na watu wengi hawajui. Kuna chuo cha Biblia tunaitaga conservative na kuna chuo cha Biblia tunaitaga liberal. Chuo cha Biblia kile kinaitwa conservative, hawa ni watu ambao masomo yao, misingi yao, maana na kusudi lao la kufanya Biblia liko katika Biblia. Wao wanaruhusu Biblia iseme. Lakini liberal wako na vipengele vingine wanasoma vya Biblia, lakini wanaruhusu community na watu na elimu zingine ziweze kutafsiri na kuipatia Biblia maana. Na kwa hivyo hiyo tukiileta katika level ya mahubiri, tutaeleza vile watu huwa wanatafsiri Biblia. Kwa sababu Biblia ni sheria, it's a law. And for you to understand the law, you need a lawyer, someone who understands the Bible to interpret it and to explain it to you. Kwa hivyo, katika kuhubiri lazima ujitafsirie Biblia. Na katika kutafsiri kuna aina mbili za watu. Kuna watu ambao huwa wanahubiri kwa sababu wamepewa maana na Biblia. Hiyo inaitwa exegesis na ni somo mnasoma kwa shule. Kuna watu wengine ambao wanataka Biblia isupport kile wanasema. Anasema ka kitu pale, anachukua anatafuta kamstari kanaweza kusupport kile anasema. Hiyo inaitwa eisegesis. Eisegesis ni kwamba unatoa maana na uko nje, unakuja kuivalidate kwa Biblia. Exegesis ni kwamba wewe hujui maana, unataka Biblia ikame up na ile maana ikueleze. Sasa Yesu alisema hivi kwa wale ambao waliomwamini na wakamfuata, alisema kitu moja: Mkiendelea katika teachings zangu, mtaujua ukweli na ule ukweli utawaweka huru. Kwa hivyo kuna mtu anaweza kuwa ameamini lakini amefungwa, na amefungwa kwa sababu hajajua ukweli. Na ndio huyo mtu ajue ukweli, hatajua ukweli kwa kuombewa, atajua ukweli kwa kuendelea kufundishwa. Na ndio kabla Yesu hajaondoka alisema, enendeni duniani kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Mwanafunzi lazima afundishwe. Ndio Yesu akasema, mkiwafundisha kushika na kufuata yale yote niliyowafundisha. Kwa hivyo niliyowaamrisha. Kwa hivyo Yesu anataka ujue, na ndio ujue lazima ufundishwe. So nyenyekea, tafuta mwalimu akufundishe, hautakuwa baridi, roho hatapotea, hatatoroka. Utaweza kuongoza watu vizuri, utaweza kujielewa, utajua kuomba, utajua kufunga, utajua kusoma Biblia, utajua kujitafsiria Biblia, na utajua kujilinda katika kweli, ndio usitoroke nje ya misingi ya ukweli. Ukitoroka nje ya misingi ya ukweli, utakuwa bado umefungwa. Na watu waliofungwa huwa hawajui hata ni dhambi gani na watawala. Mara nyingi wanalaumu watu wa huko nje kwamba ule anafanya hiki na ule anafanya hiki, bila kuona makosa wanaoyafanya, kwa sababu hawajui ukweli wa Biblia. Faida moja kubwa niliona kwa Biblia ni hii: inakupatia ufahamu mwingi sana wa kujua mtu ataishije katika wokovu bila kuanguka. Hakuna superhuman, lakini ukienda upewe ufahamu, utajua unaweza kaa namna gani katika imani hii ya kuokoka bila kuiwacha, na utakuwa na nguvu na utakuwa msaada kwa watu wengi. Nimekuja nikupatie encouragement. Kama hujaenda Bible school, enda kwa Bible school ya sawa. Okay. Kabla sijamaliza, kuna kitu kinaitwa accrediting bodies. Accrediting bodies ni organization ambazo huwa zinapima vyuo na kusema hiki chuo kile kinafanya ama masomo yale kinapeana ni ya sawa. Kwa muda mrefu sana hapa Afrika kuna chuo kinaitwa ACTI. Tafuta ACTI online. ACTI, ACTIE. Utaona ndio mojawapo ya body ina regulate theology Africa. Amerika kuna moja inaitwa ATTA. Huko Asia kuna moja inaitwa CHE, na viko vyuo vingi sana. Sasa mtu akija tena kufundisha program ametoa Amerika, ama ametoa South Africa, ama ametoa Asia, ama ametoa wapi nchi zile za ng'ambo UK na kwingine, muulize hii university umetuletea na hii program iko regulated na body gani, iko accredited na body gani? Ndio msiletewe program mmemaliza kusoma alafu zile certificate zote zimekuwa bure. Yangu leo ilikuwa ni kukufungua macho ili utembee katika ukweli unaojua. Nashukuru, tafika hapo kwa leo. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili kila wakati tunapoachilia video uweze kuwa wa kwanza kuipata. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Ni mimi wako Mwalimu Filipo, mshauri na mwalimu wa jamii. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mungu akubariki. Asante.